Taji la miba la kutembea katika nchi hii kwenda kutafuta kura. Na kwa nini walinipa taji hili la miba na mimi nikalikubali? Na mimi natoka kwenye familia maskini sana, ndio maana ni maarufu kwa jina la mtetezi wa walalahoi. Na kilichonifarijisha sana, hata waliokuja kunipokea leo wangekuwa ni matajiri, hakika ningekuwa ninaondoka na kurudi Dar es Salaam, lakini nimefarijika, nimepokelewa na walalahoi wenzangu. Mungu awabariki sana. Ninajua mna kiu ya kujua mgeni wetu amekuja katika hadhira hii, amekuja na nini? Kilichonileta katika hadhira hii baada ya kuvikwa taji hili lenye miba ya shida za Watanzania, na mimi nikalikubali, nikasema nitakwenda kuwatafuta walalahoi wenzangu, niende nikawaeleze madhira tunayoyapitia katika ardhi hii takatifu ambayo Mungu aliiumba katika miaka iliyopita ili sisi watoto wake tuishi katika maisha yaliyo bora. Lakini kwa nini nimechagua kuja Iringa? Mimi mkutano wangu wa uzinduzi ni tarehe 18 Tabora, lakini nikasema nitaanza kupita Iringa, nitaanza kupita Ilula. Sababu kubwa, chama cha Democratic Party DP wenye nacho ni watu wa Iringa. Sawa Kombozi. Mwenyekiti wangu wa kwanza ambaye mimi ni mwenyekiti wa tatu wa chama hiki, marehemu Christopher Mtikila, nyote mnamfahamu. Tumemzika Upangwa kule Ludewa. Wakati huo ilikuwa yote hii ni Iringa, Njombe haujawa mkoa. Sawa sawa. Na hata ukiangalia kwenye ile gurudumu kuna meno 16, hawa ni waasisi 16 na wote hawa ni watu kutoka Iringa. Ndio wanachorwa kwenye hili gurudumu la maendeleo likiwa na meno 16, maana ya waasisi 16 waliokuwa wanatoka Iringa. Kwa hiyo ni chama hiki kwao ni Iringa. Lakini chama hiki kina mtoto anaitwa UDP. Baada ya marehemu Mtikila kukataliwa kusajiliwa chama chake mwaka 92, wazee wa Iringa walikaa wakasema, mchungaji kaa pembeni, tunasajili chama tutakachokiita United Democratic Party UDP ili kisipoteze maana, kitakaposajiliwa tutakupa ukawe mwenyekiti. Wakapambana, chama kikasajiliwa.
Mwinuka Music Sound.
Bahati mbaya chama kiliposajiliwa walitaka mchungaji awe mwenyekiti, katibu mkuu awe John Cheyo.
Music Sound.
Mchungaji hakukubaliana kufanya kazi na John Cheyo kulingana na historia ya mzee wangu ambaye leo namheshimu sana na sitaki kuisema. Kwa nyinyi wazee wa zamani mnajua. Kwa hivyo nikasema naanza kukipeleka chama nyumbani kwao. Na hata jana nilipokwenda Kalenga nilimwambia chifu, umelala kwenye sanduku humu kwa mateso, nimekuja mbele yako kuleta chama chenu wana Iringa, nimekuja mnipokee, nimekuja kuanza kuzungumza na Watanganyika, Wazanzibari, walalahoi wenzangu katika ardhi ya Tanganyika. Saa ya ukombozi. Hizo ndio sababu zilifanya leo nikawa niko hapa. Kama nilivyosema, mimi ni mtetezi wa walalahoi kwa sababu na mimi ni mlalahoi. Katika vipaumbele vyetu vinavyozungumzwa katika ilani yetu ya uchaguzi, tuliainisha masuala yote yanayowahusu Watanzania walio katika maisha ya chini. Moja, sisi tunaamini kabisa. Kwanza kina mama pigeni makofi. Kina mama pigeni makofi. Basi na kina baba pigeni makofi, maana naona mmenuna hivi. Sasa ukombozi. Sisi DP tunaamini na falsafa zangu zinaniaminisha kwamba chanzo cha mwanadamu yoyote ni mwanamke, si ndivyo? Kwa mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa, kinapaswa kutunzwa na kuenziwa, kwa sababu sisi sote hapa tumetoka katika matumbo ya wanawake, si ndivyo? Tukaanza kwenye ilani yetu. Kwa nini kina mama wajawazito wanapokwenda hospitali wanatakiwa walipe kadi ya kliniki 50,000, wanatakiwa kumwona daktari shilingi 20,000, wanatakiwa wakiweza kwenda kujifungua eti waende na mpira wakati kule hakuna uwanja wala mechi? Huku ni kutweza utu na heshima ya mwanamke.
Kuwa nilikuwa ninajua mtoto anakwenda kununuliwa dukani, mama na mtoto pale, mama wapi, tunanunua wale dukani. Lakini leo mtoto wa miaka 5 anajua mama amekwenda kujifungua, kwa sababu ameshaona kuna beseni, kuna mpira, kuna nini, kuna nini. Anaenda ni kumdhalilisha mwanamke. Sisi serikali yetu ya DP itakayoongozwa na Mungu, pale ambapo Mungu atakapokuwa amekubaliana kwamba niende nikatawale taifa hili, cha kwanza huduma ya kujifungua na kliniki itakuwa ni bure. Na mwanamama anapokuwa anatoka hospitali na mwanae, itakuwa ni wajibu wa serikali kumpatia chakula yule mama, lishe maalum ya muda wa miezi 3 ya mama na mtoto. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanaokaa mjini hawajui shida na dhima wanayoipata watu wanaokaa kijijini. Mama mjamzito anataka kujifungua mtoto, anafika ndani, kesho anakwenda kuinama anachimba tembele. Kesho kutwa na mzigo wa kuni kichwani alete ndani. Hajapona vizuri, hajakaa vizuri. Matokeo yake kina mama wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tu, kwa sababu ya fikra potofu na kuamini kwamba huyu lazima alipe. Sisi tunasema ni bure. Lakini tutaepusha watoto kuwa na utapiamlo na mtindio wa ubongo. Mtoto mdogo wa sasa hivi akiwa na miezi 2 anaanza kuwaza maisha magumu, kwa sababu asubuhi hajapewa uji na mama yake, hajui chai atanywa saa ngapi. Kanawaza kale katoto mawazo ya njaa, matokeo yake anapata mtindio wa ubongo kwa kabla ya muda wake kufika. Sasa ili kuondoa hiyo, lazima apewe lishe ya miezi 3, mbongo miezi 3 siku 90, mtoto ubongo unakuwa umeanza kukaa vizuri. Sawa Kombozi. Lakini lingine, katika serikali itakayoongozwa na Abdul Mruyabini, itakuwa ni marufuku, itakuwa ni marufuku, itakuwa ni marufuku maiti kuigeuza kuwa sehemu ya pato la taifa. Leo hii maiti ni sehemu ya pato la taifa. Mgonjwa wako akishafariki tu, na wale walinzi wa hospitali wanaanza kukuangalia angalia usikimbie, ili uende ukalipe bili ya milioni 5 ya ndugu yako aliyekuwa amelazwa pale. Kuna hospitali sihitaji, wametengeneza na lock up sasa hivi, lakini nikifika kwenye mji huo nitasema mgonjwa akishakata roho tu, ndugu yako anakuchukua na kuingiza pale, usikimbie, na utashikilia mpaka ndugu zako watakapokuja kulipa ile deni. Kwa hiyo serikali haiwezi kuongozwa na pato la marehemu. Sawa Kombozi. Marehemu yule kwenye uhai wake alilipa kodi. Marehemu yule kwenye uhai wake alichangia pato la taifa. Kwa nini msimpe mtu ndugu yake mpendo wake aende akamzike? Hata kama amezaliwa leo akafa, baba yake alilipa kodi, ni lazima apewe mwili wake aende akamzike mpendo wake. Leo hii watu wamekuwa na misiba miwili. Msiba wa kwanza kafiwa na ndugu yake, msiba wa pili anakwenda kukopa sijui nini kule ili aje akomboe mwili wa ndugu yake aende akazike. Akimaliza kuzika anaanza kupambana na deni la mkopo aliyokopa, na lenyewe ni kilio pia. Tanzania ya uhuru haiwezi kuwa na watu wa namna hiyo. Nchi yetu hii Mwenyezi Mungu aliipa neema. Sasa ukombozi. Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu. Ninasoma vitabu vingi vya kiimani. Nimesoma Qur'ani kwa kile Mungu alichojalia. Ninasoma Biblia. Nimesoma vitabu vya Shinto. Nimesoma Exodus vingi, Budha. Katika vitabu hivyo vyote hakuna sehemu Mungu anasema aliumba taifa la watu wake waende wakaishi maisha ya taabu mpaka siku ya mwisho. Lakini kwenye chuo cha Nabii Isaya, kwa mchungaji uliomba dua hapo, utanisaidia baadaye ni aya ngapi nilisoma sikumbuki. Mungu anasema nitaumba nchi ya ahadi. Hiyo nchi ya ahadi dalili yake itakuwa na watu wa amani.
Watu watakaoishi kwenye hiyo nchi ni watu wa amani. Na dalili za hiyo nchi, nitaweka mito mingi itiririshayo maji baridi, na nitaweka vilima, na nitaweka na vitu ardhini visivyokuweko kwingineko. Dalili nyingine ya nchi hiyo, nitaweka mto iliyo bora, unapomalizikia patakuwa na dhahabu chache, chache iliyo hafifu. Sawa Kombozi. Nikajipa kazi ya kutenga atlasi na kuiangalia dunia. Nchi yenye sifa hiyo ni hii Tanzania. Kaangalieni. Kama hivyo ndivyo, hatupaswi kuishi maisha ya bahati nasibu, maisha ya kufikiria kesho utakula nini, maisha ya kijana anamaliza shule hajui anakwenda wapi. Tunapaswa kuishi maisha ya neema. Tena akasema nitaweka vitu katika tumbo la ardhi visivyokuwako katika mataifa mengine. Sisi mna Tanzanite. Kitabu kile hakikukosea. Kwa hiyo kuishi huku kwa tabu, kuwatoza kina mama wajawazito, kutoza maiti ni makusudi tu ya watu wachache. Na sasa umefika wakati wa kuwatafutia sehemu ya kwenda kupumzika. Sawa Ukombozi. Ni wakati wa Walalahoi kutawala taifa lao. Wangapi wako tayari? Mungu awabariki sana.